Nimeinua mkono juu. Eh. Lakini kitu nimejua, all plans God always give Dave and Mark. Congratulations. Omera, hiyo kitu mmepanga bwana. Eh! You know, unajua venye na watch channel ya Dave, hata mimi napata tactics ya kuwa DC, kukua more than DCI. The more I'm watching the channel of Dave na hizi ma tactics wanatumia, I'm getting more, I'm in class yani, ni kama niko darasani. I'm getting more tactics how to do investigation. Mimi mumenishinda na investigation ambayo mnafanya. Sijui ni Mungu, ni Mungu tu, ni Mungu ndiye anatoa hizi tactics. Yani you people, how did you came to think? How did you think this thing? Unajua huyu unajua hiyo kitu iko serious. Ajui amenaswa. Lakini kama umenifurahisha, Kamau, big up. Guy, kila kitu Mungu ndiye anafanya. Umero usiseme hakuna siku shetani atashinda Mungu. Hakuna siku shetani atashinda Mungu. Hiyo nakwambia real. Because who knows that watafikia kiongozi? Who knows? The same same way Mark said, tutamfikia huyu kiongozi. So amenaswa. Set a thief to catch a thief. Hey, leo nimekubali wasichana ni dawa ya wanaume. Wasichana ni dawa ya wanaume. Mimi sikujua hiyo kitu itakuwa hivyo. Nilikuwa nafikiria, nilikuwa na think deeply. Najiuliza, how will these people attack these guys? Hadi Kevin amekuwa mmoja wao. Kevin amekuwa mmoja wao. Lakini it's fine. Mimi kazi umefanya kazi perfect. I can't contradict it. Sasa huyu msichana is as a courage. I like the courage of that girl. Huyu msichana aleta kwa studio tu, anaweka tu namba yake pale. Ile hiyo utampea, mpe tu hiyo pesa yake, lakini leta pale kwa studio live. Mulete hapo. Mkishamleta, my friend, huyu msichana tumpee kitu bwana. Huyu msichana amefanya kazi perfect because number one is cooperating. Number two, the girl has courage. She has a courage. You know? Hey, Mungu anapea kila mtu talent. Amemuweka kwa box. Kiongozi ako na alijua sasa yeye anaenda out na msichana. Mungu yeye ni nani? Hello, Officer Mark na Senior Dave, I like the job you people are doing. Usidhani mimi ndio peke yake na watch ama usidhani wale ofisa wengine ndio wana watch kitu. Hii kitu inaangaliwa na watu wengi. Bado tu iwekwe wazi kwa Citizen ama kwa KTN, kwa hizo ma TV zingine. Iweke wazi. Watu wajue, wananchi wote wajue ni kitu gani inaendelea hii dunia. Lakini mimi I was just here to congratulate you people for the kind of work you people did. Nimeshukuru sana na hiyo attack approach, everything is perfect. Everything imekuwa successful. Na you people make sure hawa watu wakisha kuonyesha tycoon wasifunguliwe, wachukuliwe hatua kali, manake wakiachiliwa bado wataendelea na hiyo biashara, na hiyo ndio kitu sitaki. Na I know what I know in this process, you people are going to rescue many people. I'm telling you the reality. You are going to rescue the life of many Kenyans. Just allow that car now, the so-called mask, the so-called kiongozi, Aende mahali ameweka tycoon. Make sure people umetoa. Mkipata any human being there, toweni. Na that's why I said Officer Max will have a backup from where he works if possible. Obaya, this thing is connected. So I wonder why Tom is saying that, oh, mtu anaweza kama Tom, kama mkubwa yako wewe Tom ameshikwa amenaswa, so who are you to contradict that? Wewe ka ukijua mambo yako imeisha, utafukuzwa kazi na yako itaisha hivyo. Wewe Tom, I'm addressing you. Mimi bado nashukuru na nashukuru sana na pongezi kabisa Senior Dave and Mark na Calvin for the kind of work you people did. Well done, keep on saving the life of innocent people. That's the only way, that's the only what I can tell you. So another thing is, hao watu wachukuliwe hatua kali zaidi, hata Katumbo asiwachiliwe. Nimefurahi sana na hiyo kazi mmefanya. Huyo msichana leta live leo today, mwenye akuna ka 300, 1000, 4000, 10,000 amtumie huyo msichana, amefanya kazi safi. That's the only thing I can say. Otherwise, let's meet to the next episode for more clarification.